Hii nyama baba, afadhali mwingine akuime nyingine, lakini nyama ya nguruwe baba, kwanza inatuletea ladha nzuri, haina madhara yoyote ile hii nyama. Na kwa hii nyama inapendaga mimi ni surtout sana migulu na masikio na hiki hapa. Mwengu mzima mimi naongea ukweli wangu, hakuna nyama inazidia nguruwe.
Kwa upande wako.
Kwa upande wangu na wale ambao wanaijua wanajua protein ambayo iko kwenye nyama ya nguruwe.
Kitimoto bana, nyama nzuri sana hii. Na maana hii nyama kabisa kama ilivyoshauriwa ni nyama ya kula takribani hata safari 4-5 kwa wiki.
Kwa sababu ng'ombe inafanya asubuhi hadi jioni, lakini nguruwe ni dakika ngapi tu ina yani tayari ishaisha hiyo. Kwa hiyo nguruwe ni nyama safi kabisa, ndio maana watu wengi wanahitaji.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.
Kwanza tusikilize kwa wale ambao wanao nunua, wateja wenyewe wanazungumzaje. Wangu hapa ambao amevalia pesa na kwenda kuchungulia mboga yake vipi. Kiongozi, habari za hizi?
Salama.
Ujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Papa Digro.
Okay, asante sana. Tumekuona hapa vipi? Hii furahishaje ukiwa unafika hapo unachomesha vitu kama hivi?
Kitimoto bana, nyama nzuri sana hii. Na maana hii nyama kabisa kama ilivyoshauriwa ni nyama ya kula takribani hata safari 4-5 kwa wiki.
Unachomesha.
Unachomesha, unakaangisha hapo, alafu unachukua na roe au ugali wa muogo unakula, unajisikia vizuri kabisa.
Ukitumia unajisikiaje kiafya na mwili wako unatereza?
Yaani kiafya nasikia hata mwili unatereza kabisa, uko vizuri sana. Inaunguza hata magonjwa kwenye mwili.
Lakini wanasema kwamba ina mafuta mengi sana kwa wale wanena sio nzuri kwao. Vipi kwa upande wako?
Hizo ni injili za watu tu. Kwanza hayo mafuta ndo dawa zaidi.
Wenyewe mlikuwa mnajua hilo? Unaambiwa kwamba mafuta ndio dawa zaidi. Unaona? Vizuri sana. Bila shaka naona kila kitu wanaviandaa vizuri sana.
Bado wanaandaa.
Ni aina ipi ambayo ya watu ambao unaowakuta hapa wao wanawafanyizia kazi? Maana kuna wakati wetu wengine wanakuwa hata wanazorota kuchochea moto pale, vitu kama hivyo. Nini ambacho uwaga una kimind au uwaga unakichukia kipindi unaleta nyama yako wanakukangia?
Kipindi naleta nyama yangu wananikaangia hapa, kwanza sipendagi wakawize. Napenda kama baada ya dakika 2-3 imeshawiva basi naweka mdomoni na kula. Ila wakikawiza hapo naona kama vile wananisumbua sana.
Kichanganya na nini inakuwa vizuri?
Yaani hapo sasa wakikutengenezea na kachumbali. Na maana nyanya maji zile wana rosti au kachumbali mbichi.
Wana roast
Yaani hapo ndo unasikia utamu wa hizi nyama sasa.
na kapilipili kwa mbali.
Na kapilipili sio kwa mbali, kale ka kijeshi.
Okay, asante sana. Ni wengi sana hapa mtazamaji, nakutana na kiongozi mwingine. Habari? Huyu ni Mkongomani bwana, naweza kazungumza Lingala hapa, naweza nikakimbia.
Salama vipi?
Habari ya saizi?
Salama salama, mzima kabisa.
Mzima? Okay, asante sana. Na tumekuona kwenye viunga hivi. Hebu tueleze nini ambacho unachokifuata hapa?
Sawa. Mimi kwanza nitajitambulisha kama jina. Hii inaitwa Bitu ya Kazi. Hii nyama baba, afadhali mwingine akuime nyingine, lakini nyama ya nguruwe baba, kwanza inatuletea ladha nzuri, haina madhara yoyote ile hii nyama. Na kwa hii nyama inapendaga mimi ni surtout sana migulu na masikio na hiki hapa ndio napendaga kwenye hii nyama
Yaani hizo kongoro zake ndo ambazo waga zinakuua.
baba, yani hizo wanyama yake ya ng'ombe yale.
Kumbe siku ya bonana ukuhangaika.
Siku ya bonane baba, nilikuwa na sashota ya masikio. Kote nilikuwa naenda kote nipatie masikio na vikokia, tunaita vikokia hivyo.
Kwa wale ambao hawataki kuitumia wanafikiri labda uwage inaleta madhara kiafya, vitu vingine. Nini ambacho unaweza kuwashauria?
Sawa. Nyama ya nguruwe haina madhara. Kwanza mafuta yake kwanza ni dawa. Mafuta yake ni dawa. Yaani hakuna nyama ambayo haina madhara kama vile nguruwe, lakini ukila ng'ombe madhara yapo, unapata ugonjwa unaitwa goitre juu ya kula nyama sana ya ng'ombe, lakini nguruwe haina madhara yote ile, wanaichukia tu bure tu.
Elimu ya magharibi.
Si ndio hivyo?
Kwa hiyo unawashauri wao wanaitumia ili kuweza kupambana na maradhi kazi wa kaza mwilini.
Naweza nikawashauria wale ambao wanaitumia juu hatutafosi mtu bwana kula nyama ya nguruwe, hapana. Wale ambao wanaitumia wale waitumie tu juu ni nyama ambayo haina madhara.
Okay, asante sana.
Watu wa kisukari.
Wanaruhusiwa kula nguruwe, hata watu wa kisukari wanaruhusiwa kula nguruwe. Yaani hakuna nyama yazidia ulimwenguni mzima, hakuna nyama yazidia nguruwe, hamna.
Ulimwengu mzima.
Ulimwengu mzima, mimi naongea ukweli wangu, hakuna nyama inazidia nguruwe.
Kwa upande wako.
Kwa upande wangu na wale ambao wanaijua, wanajua protein ambayo iko kwenye nyama ya nguruwe.
Mbona unasifia sana mai wetu huyu?
Inapaswa tumsifie bwana.
Dunia mzima.
Mimi nasemaga nikifa leo, nguruwe na mie na nguruwe.
Okay, namuona kiongozi mwingine hapa mbali. Kwa mbali sana kama vile alikuwa na tueleze kidogo, wewe unasema kwamba nyama nguruwe inatibu hata kisukari. Utafiti huu ulipataje?
Yani mimi nimeshapitia hayo magonjwa. Mke wangu kwanza ni mwenye huu ugonjwa na nikapewa utaratibu, nikapewa ushauri asitumie nyama ya mbuzi au ya ng'ombe, lakini nyama ambazo atatumia ni kama vile nguruwe na kuku. Hizo ndo nyama. Sasa hiki kijiwe hapa ni kijiwe halali, kwa sababu unajua wengi hapa kambini hatuna kazi.
Ndio.
Unaona? Sasa ni kidogo tu fulani, njoo bwana, niko hapa nimepewa crate. Sasa ukilala huko ovyo na kuamka, mwanamke saizi hajakonga moto, unakimbilia hapa, sawa?
Unakuja kutuliza kwanza, unadanganya tumbo kidogo.
Yani hapa unakimbilia hapa,
Unapiga na umeridhika kabisa.
unapiga, yani mwili unatereza vizuri sana.
Na napowapendea hapa watu waga wa imani nyama.
Hapa yani hapa ukikuta tu mwenzako hapa ameshachomesha, karibu tule mnakula, na wewe huyu inaiva inatufuata mmomo. Yani hapa ni free.
Ya, si tumbo zinavimba mpaka zinapasuka hapa.
Yani hapa hata nyumbani hauna budi tena ya kula. Ni jioni.
Ndio unapata sasa ile appetite ya kwenda kula nyumbani.
Mke wangu umesemaje?
Ehe.
Mbona wewe mchana haukula? Tayari nilikuwa nimesharegea tayari na getre.
Tayari. Okay, unasema kwamba uwaga inatuliza ugonjwa wa kisukari. Vipi baada ya mke wako kuanza kuitumia hali ilikuwaje na mpaka dakika hii hali ipoje?
Na mpaka sasa hivi ndo nyama anatumia. Lakini Mungu anasaidia, tuko kwenye hali ya kawaida tu. Hiyo ni kweli.
Sawa kabisa. Nini ambacho unachoshauria watu ambao wanaopinga ili labda unaweza ukafikiri kula hii nyama tena inaweza ikawaletea tena maradhi, maana wengi sana wanalalamika mafuta mara hivi mara vile, vitu kama hivi.
Mimi nitakachowaambia, unajua kila mtu na hali yake na kila mtu na roho yake, lakini twende sana ni juu ya dini au dhehebu. Sawa? Wengi hawatumii nguruwe kama vile Waislamu, hawa wanani wa Kimbangiste, unaona? Ni kufuatana na mila ya dini zao, lakini kwa hii nyama haina madhara. Ingekuwa ina madhara dunia nzima ingekuwa imeshatangaza nguruwe zina madhara, lakini nyama ya nguruwe haina madhara.
Ni tiba.
Yaani hii ni tiba halali kabisa, ni tiba nzuri.
Okay, asante sana. Naona bado utaratibu bado upo.
Bado anakaanga kaanga hapo. Ungekuwa uko karibu na wewe uko kwenye kazi, ningekwambia kaa chini basi upate hata mnofu kidogo unatafuna.
Okay, kutokana na swala la usafi, mazingira, vipi hali ipoje? Nini ambacho unaweza ukawashauri wasimamizi wa kijiwe hichi?
Kwanza hicho ndio ilikuwa pointi ya kwanza mimi kufika hapa. Kufuatana kijiwe hiki sio kijiwe kidogo, hiki ni kijiwe kweli. Lakini sasa wafanyakazi wa hapa wanaosimamia kijiwe hiki hawajitambui na hawajui kazi ni nini. Wakati unafanya kazi ya kijiwe unaingiza kidogo, usidharau, boresha. Hiyo ndio kosa mimi nawaona na hiyo kosa kwa sababu ya kufuatana hiki kijiwe chao. Unakuta wamoja wamekula kule kuliko kusafisha, wanaviacha kule kule, wengine wanakuja wanatengewa kule kule.
Wanaviacha pale.
Hata sasa hivi utaangalia, si unaona mazingira gisi yalivyo?
Ya hayapendezi.
Tangia jana. Sasa mpaka hivi wanataka nyama iive na nyinyi wawatengee kule. Si kweli.
Vipi kwa swala la maji, maji ya usafi vipi hapa swala la maji ipoje?
Maji hapa, unajua maji wengi wanatumia maji kunawa mikononi, wakinawa wanakula, lakini wengine hawanywi maji kama hii. Kama mimi hapa nakuja maji yangu dukani nakula na kunywa, au natoka hapa naenda kunywa na kunywa kwangu, lakini kwa kunywa maji hapa hapana.
Okay, asante sana kwa muda wako. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Baba Tofu King Rajab.
Baba tu. Tunakuona kwenye baadhi ya timu fulani fulani hapa.
Young Boys.
Na kwenye mpira huko.
Tupo.
Okay bwana, hawa hapa ni wauza rowe. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Beuline.
Shilingi ngapi?
500.
Mbona ndogo sana?
Ni nzuri japokuwa ni ndogo.
Ni nzuri lakini ni ndogo. Sababu nini mpaka mwe mnapunguza hivyo?
Tuwe tunapunguza sababu miogo.
Miogo inapanda bei.
Inapanda bei yao. Lakini hawalalamiki wateja.
Wanalalamika.
Sasa nyinyi mnajifunzaje baada ya kulalamika kwao?
Tutaongeza.
Mtaongeza mwaka mpya huu jamani. Na Januari ina mambo mapya ndio.
Na mambo mapya.
Ujaribu kupandisha kidogo eh?
Tutaangalia.
Hivi biashara huwa vinatembeaje hapo ukisema kwamba unaleta bafu nzima hapa limejaa?
Vizuri sana.
Vizuri kabisa.
Ndio.
Unajivunia sana kwa hapa.
Ndio.
Okay, kumbe kazi inalipa.
Inalipa.
Unapokuja hapo huwa unajisikiaje kutokana na uteja na jinsi hela zinavyotembea?
Najisikia tu amani na furaha nyingi.
Amani. Oh, sikia hata kama ukakwenda kula pale na watu ambao wananunua nyama hapa.
Naogopa.
Unaogopa nini?
Siwajui.
Hawajui. Sasa unachokihofia nini?
Sina ninachokihofia.
Sikia aibu kula na wanaume. Eti.
Ndio.
Haya wa. Unaitwa nani vile? Hebu toa bifu kidogo.
Naitwa Beuline.
Beuline. Okay, asante sana bwana Charles Msambi Lengelela. Nilikuwa hapa kwenye kijiwe hichi au tuseme kwenye sehemu ambapo wanachinjia nyama za nguruwe mai wetu Kitimoto Getre. Haya bwana, maoni ni mengi sana. Tumekwenda kuhabarika vya kutosha, wamekwenda kutoa ushauri, wamekwenda kutoa na tiba kadha wa kadha. Wewe pinga sasa, wengi wameshasema ni tiba, inatibu, lakini nyama nguruwe ni nzuri sana ukiwekewa na roast fulani hivi, amazing, inakuwa ipo safi. Charles Msambi Lengelela, bye bye.
Sadi TV. Sat TV, in God we trust.